Kawaida, lakini limekuwa ikiwapiga wengi chenga, hususan unapokutana katika labda sehemu tofauti. Ni asubuhi, wengi wanakanganyika ni salamu zipi za asubuhi, salamu za mchana, salamu za jioni, salamu za usiku, salamu za kuagana. Unapata kwamba labda pale vijana wanaambiana, "Hey, tuonane kesho bwana." Sema ah, poa poa. Alafu inaisha hivyo. Lakini bana, tumejaajaa studioni kuhakikisha kwamba tunakufahamisha namna utakavyokuwa katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba unamwamkua yule ambaye ni mdogo wako, yule ambaye ni mkubwa wako, na salamu za nyakati tofauti tofauti. Ndiposa mwalimu kaka Fred yuko studioni kuhakikisha kwamba anatufahamisha mengi kwa yale ambayo tutakuwa tunazamia katika kitengo hicho. Kaka Fred, salamu na maamkizi tunazungumzia nini?
Bila shaka. Naam, tunapozungumzia salamu na maamkizi, hii ni sehemu ya kusikiliza na kuongea. Katika tu hali halisi ya utahini wa maswali mbalimbali kwenye vitengo. Jua kuna vitengo tofauti tofauti. Kwa hivyo hapa sasa tupo kwenye kitengo cha kusikiliza na kuongea. Wengine wakasema kusikiliza na kuzungumza, samahani.
Naam.
Naam, sehemu ya maamkizi na salamu, au tunaweza vile tukasema maamkizi na heshima, kwa sababu heshima vile vile inaweza ikatokana au kuzaliwa kutokana na maamkizi. Namna unavyomwamkua mtu basi pia ni mojawapo wa heshima. Maamkizi ni hali ya kumjulia mtu, hali tu na namna alivyo, kutaka kujua je, anaendeleaje. Wajua wakati mwingine sio vizuri ukitaka kupasha taarifa ama habari kwa mtu ukaenda moja kwa moja tu na kumpa mtu yule taarifa hizo pasipo kumjulia hali. Huenda ni mgonjwa, huenda anaathirika na mawili matatu yanayomzonga akilini na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kikawaida tu Kiafrika sisi kwamba ni vyema uweze kumsalimu ama kumjulia mtu hali. Wajua kama sisi Wabukusu watu tunasema kwamba sio makosa hata mkisalimu ama mkisalimiana zaidi ya mara 10 kwa siku. Akipita akirudi, bwana vipi, poa, akienda bwana vipi na kadhalika. Kwa hivyo yote yote basi, haya tunapozungumzia maamkizi ni vizuri hasa kwa wanafunzi au watahiniwa mwaka huu na wale wale tu wapenzi wa Kiswahili waweze kujua, je, tunapozungumza ama tunapozungumzia maamkizi, je, tunamaanisha nini au tunazingatia lipi au kipi? Kwa sababu tukija pale pale kwa maamkizi, mwanafunzi na vile vile mzungumzaji yeyote aweze kutambua kwamba maamkizi haya yametengwa na kuwekwa kwenye vitengo tofauti tofauti. Yapo maamkizi kwa mfano ya asubuhi. Je, ifikapo asubuhi muda kama sasa hivi sasa tunastahili kusalimiana vipi? Tunastahili kujuliana hali vipi?
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi sasa hasa sasa tujikite kwenye kitengo cha mtahini. Samahani, mtahiniwa. Mtahiniwa anastahili ajikite kwenye upeo wa kutaka kutambua baadhi ya salamu ambazo husalimiwa au hutumiwa asubuhi, salamu zinazotumiwa vile vile jioni, salamu zinazotumiwa usiku. Unajua kuna jioni ya magharibi, na vile vile kuna usiku, usiku mchanga na usiku sana kadhalika. Kwa hiyo vile vile aweze kujua vitengo vya salamu hizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya salamu ambazo mimi ama mtu mzima hastahili kunijulia mimi hali, ni mimi nastahili kumjulia yeye hali.
Naam.
Na ndio maana utapata sasa hapa ndo sehemu ambapo mtahini anakuwa mwepesi wa kulivua swali lake kwake mtahiniwa.
Naam. Bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wanasema kwamba salamu zinategemea wakati, alafu pia na umri. Yaweza kuwa ni asubuhi, mchana, jioni, kuna usiku mchanga, alafu usiku wa manane, na pia umri alivyokueleza kimbele kaka Fred.
Bila shaka.
Kwa hivyo ningependa tuanze kuangazia salamu za asubuhi. Umesalamiwa sabalheri, unafaa kujibu namna gani?
Tunapozungumzia salamu za asubuhi, mfano mzuri ukatupa wa sabalheri. Hapa sasa mwanafunzi awe makini. Tunazungumzia asubuhi. Na je, asubuhi huwa na tuseme asubuhi, tuseme kama saa, tuseme saa 1 tu ama saa 11 ama saa 12, almradi ni asubuhi, mpaka tuseme saa 5, labda saa 5, saa 5 dakika 59 pale, labda tuseme hivyo, sio?
Naam.
Salamu za asubuhi Kwa mfano sabalheri, mtu anapokujulia hali za sabalheri, basi ni vyema kumjibu aheri au aheri.
Aha.
Aidha aheri kwa faida ya yule anayeandika, aidha aheri au aheri, aidha aheri au aheri au sabahanuri.
Mhm.
Vile vile anaweza kujibu sabahanuri, aidha sabahanuri, aheri au aheri, kwa faida tu ya mwanafunzi, kwa sababu wakati mwingine viteuzi huenda mwanafunzi asione kiteuzi cha sabahanuri au asione kiteuzi cha aheri au asione kiteuzi cha aheri akaona kingine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuwa na visawe hivyo kwa faida tu ya kuyajibu yale maswali. Pia kipo kinachochanganya sana, japo sasa kipo sehemu nyingine, tutawajuza kipo sehemu ipi, kwa maana ya sabalheri na kwa maana ya ma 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 na ma, achia hapo hapo, masalheri kwa ufupi, ma na sa.
Saa.
Sasa hivi huwachanganya wanafunzi kwa sababu wanafunzi wanauliza, je, salamu za masalheri hutumika wakati gani au salamu za sabalheri hutumika wakati gani?
Wakati gani?
Kwa hivyo mwanafunzi awe makini.
Wakati gani? Mhm.
Tayari tumeshampa jibu la kwanza kwamba sabalheri ni asubuhi.
Mhm.
Hebu angalia neno asubuhi, herufi sa hiyo.
Mhm.
Nafikiri kwa hesabu ya haraka haraka tu, sa, herufi sa, basi rejelee pale pa asubuhi na sabalheri.
Naam. Naam.
Kisha utakuja kuangalia ma, nayo ni wakati wa magharibi, ambapo tutakwambia ni wakati upi.
Kabisa.
Bila shaka.
Aha, hivyo ndivyo mambo yalivyo mtazamaji. Raha iliyoje wakati ambapo unafahamishwa mengi kuhusiana na salamu na maamkizi. Tunaangazia kitengo cha asubuhi. Huyu mwelekezi wangu ambaye anatusaidia wakati huo kisha kwamba tunaenda hewani, wakati mmoja tukakutana naye asubuhi, nikamuuliza, kaka, umeamkaje? Akaniambia nimeamka poa.
Alafu kuna mwingine ya anaweza akawa inaweza ikawa sawa kwa namna ya kurahisisha mawasiliano.
Aligonga ndipo. Ehe.
Wajua tena lugha, tunapozungumzia lugha kama nyenzo hutumika kama nyenzo ya kuwasilisha ujumbe au kuwasiliana, sio?
Naam. Ehe. Mhm. Naam.
Yupo mwingine bwana, nilimwambia bwana umeamkaje? Akasema yani ulitaka ujue nilivyoamka kwangu hivi na mimi. Mwalimu Augustine Van Klecho akiwa anasema vidonye malengo ya kitongojini.
Eh. Naam. Naam.
Mabwana anaotesa sana katika shule, nafikiri watatutumia jumbe ya shule kwa sababu anasema kwamba ipo siku anamjulia hali asema vidonye kwamba bwana umeamkaje?
Mhm. Naam.
Wewe bwana kaka, naona unaanza kunichunguza. Jicho la tatu hilo. Vipi ya kwangu wewe?
Yaani inakuwa ni kana kwamba wakati ambapo mtu amekuuliza kwa kujulia hali, lakini unapata kwamba jawabu ambalo unapokea.
Bila shaka. Jingine labda ni la kuleta tu ule mengine utani, mengine kuwasilisha ujumbe, lakini kuna ule sasa uhalisia ama ufalsafa sasa wa namna mwanafunzi atakavyotarajia atarajiwa sasa kujibu swali kwa msingi tu kupata alama.
Mhm.
Kwa hiyo endapo mtoto kwambia umeamkaje?
Kabisa. Ehe.
Salama.
Naam.
Nimeamka salama.
Mhm.
Lakini pia inategemea kwenye salamu hizi, inategemea kwa sababu wakati mwingine katika ule ukawaida wetu mtu anaweza kuambia umeamkaje bwana, akawa anakupa sababu zingine tu.
Naam. Mhm.
Akwambia bwana leo sijalala vizuri, kichwa kimeniwanga, tumbo limenisokota usiku mzima, sijalala, nimekuwa na usingizi wa maruerue, usingizi wa mangamungamu na kadhalika. Kwa hiyo kuna baadhi ya yale majibu unaweza kupewa kule, lakini kifalsafa sasa, ama tukija sasa ule usanifishaji, mtu anapokuambia umeamkaje, basi utamwambia nimeamka salama licha ya mengineyo, lakini nimeamka salama, kwa sababu mwisho wa siku mzima yule.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haraka haraka tu tusonge katika sehemu inayofuata, tuangazie kitengo cha salamu za kuagana.
Bila shaka vile vile.
Baada ya labda ya kipindi hiki tutatoka hapa, kila mmoja aende njia zake, labda mimi nisalie hapa au niondoke pia nikuache ukiwa kwenye shughuli za hapa na pale. Kisha labda kuna salamu ambayo nitaitumia. Tuelekeze kwenye kitengo hicho, tunafaa kuhakikisha kwamba tunazingatia kipi wakati ambapo tunapeana salamu za kuagana.
Bila shaka kuna pale pale pa kuagana kuna salamu takriban tatu hivi.
Mhm.
Ya kwanza basi ni kwaheri. Hii ni ya kawaida tu, baada ya kutangamana na mwenzio ukampa kwaheri.
Naam. Mhm.
Bwana, kwaheri. Mtu anapokuambia kwaheri, basi unamwambia ya kuonana. Yaani yeye naye anashukuru kwa kuonana nyote pamoja, sio ama nyote.
Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine mtu anapokuambia kwaheri, basi mwambie ya kuonana.
Hivyo hivyo. Pia kuna buriani.
Aha. Naam.
Badala yake anaweza kuambia bwana tumezungumza lakini naomba tuende buriani.
Aha.
Kisha kwambia buriani dawa vizuri.
Buriani dawa. Aha.
Yani kwa yote ni ishara tosha tu kwamba kile ambacho yani yule mliokutana naye vile vile ameridhika, ameridhishwa, amefurahia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tena anaomba labda majaliwa, mtakapokutana tena labda vinginevyo tena yatatendeka vivyo vivyo hivyo.
Hivi. Naam.
Vile vile kuna tuonane kesho.
Mhm.
Na nafikiri tuweze kuelewa kifalsafa tu salamu hii, kwa sababu mtu anapokuambia tuonane kesho haimaanishi kesho siku baada ya leo.
Mhm.
Hapana, vinginevyo inaweza kumaanisha vingine.
Naam.
Mtu anapokuambia tuonane kesho haimaanishi ni kesho ya kesho tu.
Aha.
Labda huwa mnaonana baada ya wiki moja, labda huwa mnaonana baada ya mwezi mmoja, hata wengine huonana baada ya mwaka mmoja. Tegemea labda mwenzio anafanya kazi uhaibuni.
Naam.
Baada ya mwaka ndio aje, basi tuonane kesho. Kwa hivyo kesho yenu ni baada ya mwaka.
Naam. Naam.
Lakini kama ni wanafunzi shuleni, mtu anapokuambia tuonane kesho, kesho ya uhalisia wa wanafunzi ni siku baada ya, kwa sababu leo tuseme kama ni Jumatatu, kesho huenda mtaonana tena kule shuleni.
Naam. Kabisa. Kwa hiyo aha.
Lakini anapokuambia tuonane kesho ama tuonane kesho, na inaweza labda ni mtu ambaye, kwa mfano mimi napokuambia tuonane kesho, Kefas, ni moja kwa moja kwamba tutaonana Jumamosi ijayo, wala sio hapa katikati, kwa sababu tuna kazi tofauti, sio?
Aha. Naam. Kabisa. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo anaposema tuonane kesho haimaanishi ya kesho.
Ya kesho. Aha.
Naam, ila jibu lake basi huwa majaliwa au inshallah.
Majaliwa.
Kwa maana ya majaliwa ni kwamba akijaliwa aliyetuumba, akijaliwa aliyetunuku siku hiyo hiyo.
Kabisa. Naam.
Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu akipenda, asipopenda basi ndo vinginevyo sasa.
Mhm. Kabisa.
Bila shaka.
Raha iliyoje mtazamaji, wakati ambapo unafahamishwa namna ya kuamkiana na yule mkubwa wako, mdogo wako, na pia kwa nyakati tofauti tofauti.
Bila shaka.
Kwa hivyo tuangazie kidogo salamu za ama maamkizi ya usiku. Tuone kule wakati ambapo mimi naenda kitandani ama tumepiga shughuli kidogo ikafika saa 2, saa 3 pale, kila mmoja sasa akawa anachukua nafasi ya kwenda zake. Tuamkuana namna gani?
Sawa sawia na salamu za mchana au salamu za alfajiri na kadhalika asubuhi.
Mhm.
Vile vile kuna salamu za jioni.
Mhm.
Jioni ni muda ambao jua sasa linafanya nini? Linazama au linatua.
Mhm.
Pia huitwa magharibi.
Mhm.
Naam, west. Yaani west kwa maana ya magharibi, kwa maana ya jua kuzama. Kwa hivyo hizi ni salamu ambazo mara nyingi huamkuana au hujuliana muda wa jioni jioni. Tuseme mmeshinda na mtu, mkakaa naye mpaka labda muda wa saa 12, saa 11 pale, kwa hiyo ukaomba kuondoka.
Mhm. Mhm.
Muda wa jioni basi unapotaka kuondoka, usimwambie mwenzio haya basi tuonane hivyo hivyo.
Mhm.
Inaweza ikawa sawa pia, kwa sababu inaweza ikawa pia tuonane kesho, inaweza ikawa pia ni labda mmekaa na mtu mmeshindana naye mpaka jioni, basi ukamuaga jioni hiyo, sawa, inafahamu. Vile vile kuna ukumbuke kwamba kuna pia tuonane kesho, inaweza lakini tuonane kesho inategemea mmeshinda na mtu mpaka wapi. Lakini tukisema pale pa masalaheri,
Mhm.
masalaheri ni wakati wa jioni au ni salamu za jioni au salamu za magharibi kutokana na masalaheri.
Jioni. Jioni. Mhm.
Labda tu kumrahisisha mwanafunzi.
Naam.
Ni jioni. Nacho basi huwa masahanuru, masahanuri au aheri au aheri tu kama ilivyo.
Naam.
Naam, kumbuka upande ule ni sabahanuri, hapa ni masahanuri. Vizuri. Kwa hiyo mwanafunzi itakuwa vyema vile vile aweze kuviweka kwenye uketo wa akili zake.
Naam.
Vile vile kuna salamu kama ndoto njema.
Mhm.
Labda wewe na mama mkapiga stories zenu za jioni jioni mkamaliza, sio?
Naam.
Baada ya kila mtu kwenda chumba gonezi chake au chumba cha kulala maarufu bedroom, sio?
Naam.
Uswahilini kule ni chumba gonezi eti. Haya basi, kwa baada ya nyinyi kula mkala chajio chenu sawa sawa, mkapiga stories zenu au hadithi zenu za hapa na pale, mkajuliana mengi tu namna siku ilivyoendea.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kuagana kwa kila mmoja basi kaenda chumba chake kulala, basi mbona usimwambie mama ama baba au mwanao tu kuwa na ndoto njema.
Njema. Aha.
Alafu kama mzazi akajibuje, ya mafanikio au ya fanaka.
Naam. Aha. Aha.
Ni hali ya kujuliana hali na kutakiana mema. Sio tu kujuliana hali, ni kujuliana hali na kutakiana mema. Na aghalabu majibu yanayotokana huwa ya heri na huwa ya fanaka.
Naam. Kabisa. Naam.
Kwa hiyo anapokuambia mtu kuwa na ndoto njema, basi mwambie ya ama yenye mafanikio au zenye fanaka.
Kabisa. Kwa kawaida ama kwa uhalisia wengi wanasema kwamba ama ukiambiwa mtu uwe na jioni njema ama uwe na ndoto njema, atakwambia haya pia nawe.
Naam, inaweza ikawa pia kwa mojawapo ya jibu, lakini kidogo halina ule ukwasi, ule uzito kidogo.
Naam. Naam.
Mtu anapokuambia kwamba kuwa na ndoto njema, alafu unamwambia nawe pia, yeye akakutakia ndoto njema. Na anaposema ndoto, kuna ndoto nyingi.
Aha. Kabisa.
Kumbuka kuna ndoto nyingi.
Naam.
Lakini bwana, mimi na kilicho ni ama ninachochukia sana kati ya ndoto hizo zote, hata heri ni wote ndoto nyingine, hata mbaya, wacha niseme hivyo.
Ehe. Naam. Ehe.
Shakumsima tu bwana, usije ukanipiga. Lakini kuna ndoto ambayo sitaraji sana kuiota.
Naam.
Hebu ona mtazamaji, ukaota umeokota shilingi milioni 2. Lakini wakati unaamka kumbe ndio unagundua huna sukari bwana. Utatamani sana urejelee tena ndoto hiyo yote na usalie huko huko, lakini hayapo.
Ehe.
Bwana, ndoto hiyo mimi siipendi. Kuna wakati nimeota nimeokota hata ziko hela nyingi, shilingi 1000. Wakati naamka asubuhi nadaiwa 1000 hiyo hiyo sina.
Kuna baadhi ya ndoto ambazo si vizuri kuziota nyakati za usiku.
Bwana we. Sio nzuri sana. Afadhali hizo nyingine hizo utaota usema ah, si watu, lakini ya pesa bwana, yeye bina inakuathiri ujue.
Naam.
Alamsiki.
Naam.
Alamsiki binuru.
Binuru.
Alamsiki binuru. Yaani mwezi akienda kulala usimwambie bwana we lala tuonane kesho. Hapana, wakati mwingine jaribu kuwa na kuwa na ukwasi wa maneno kama haya, alamsiki na kadhalika, sio?
Kabisa. Kabisa.
Kisha kuna jingine hapa, lala unono.
Naam. Mhm.
Lala unono.
Unono.
Basi lala unono, wewe pia unaweza kumwambia nawe pia, kwa sababu mtu amekutakia ndoto nzuri au mahali nzuri ya usingizi wako, sio?
Mhm. Mhm. Naam.
Lala unono. Kulala unono. Hebu Kefa, sijui kama wewe umewahi kujikuta katika tasnia hii kwamba unalala saa 1, labda umefanya kazi umechoka sana, una uchovu mwingi, kwa hiyo ukalala saa 1 hivi, saa 1 za jioni, sio?
Naam. Naam.
Alafu ukaamka saa 3. Tuseme kesho ni siku ya Jumamosi, kwa labda hutaraukia, kwa mfano wewe labda uraukie saa 4 hapa, sio?
Naam. Naam, naam.
Lakini ukaamka saa 3, hujasumbuliwa na chochote. Sasa kwambia bwana, jana nilala vizuri, nilijimwaya tu top kitandani. Aisee, nilipoamka tu saa 3, mimi mwenyewe pale chumba hamamuni nikaoga, basi nikaja kazini.
Naam. Naam.
Bwana ndoto nzuri, lakini kuna ndoto nyingine bwana, unalala saa 1, saa 4 ushagutuka.
Kabisa. Naam.
Haya, usingizi wenyewe ukapotea.
Kabisa.
Unapotea mpaka saa 6 hivi unakuibaiba.
Naam.
Sio, ukalala saa 6, saa 7, unagutuka tena saa 8 yenyewe.
Naam.
Bundi kule nje wanalia. Sijui ndege wale wa usiku usiku ndio wao basi. Alafu wewe usingizi haupo.
Kabisa.
Ukapotea tena, ukarudi saa 9.
Saa 9 ama saa 10.
Ukakukaba ama saa 10, ukakukaba, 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 ukakupitisha.
Ehe.
Unajua vizuri usingizi huo Kefa sana sasa kwa kazini saa 1. Lakini sasa saa 1 hiyo ndio jamaa kazamia usingizini. Sasa hapo ndio usingizi mbaya mangamngamo huo. Sasa mwenzie anapokutakia kuambia kwamba lala unono, kumaanisha anakutakia usingizi ambao unalala saa 1 kama ni mwanafunzi, unalala saa 1 alafu saa 11 pap umekuamsha.
Naam. Ushaamka.
Kazi nzuri, bado mwenyewe unafurahi sema leo nimeamka saa 11 sharp, sio ule wa kulala.
Naam. Mhm.
Alafu unaamka kidogo tena unakuiba, badala ya kuamka saa 11 unagutushwa na saa 12.
Naam.
Mwenyewe alamu yako uliiweka sawa sawa, lakini ilipolia mama yangu hata hukusikia.
Naam.
Ndio yale.
Kabisa.
Kwa hivyo mtu anapokuambia kwamba lala unono, basi ni aidha anao pia ama jaala.
Kabisa. Safi. Kwa sababu ya muda, naomba tuangazie kidogo salamu za umri, alafu tutakuwa nahitimisha na salamu za wakati wowote. Tuhitimishie pale, tuangazie kitengo kingine. Kwa hivyo tuelekeze katika kile kitengo cha salamu za umri.
Salamu za umri mara nyingi huwa ni salamu ya nafikiri ya aina moja tu.
Mhm.
Kwa mfano hiyo ya mtu anapokuambia shikamoo, shikamoo, basi jibu lake huwa marahaba. Lakini tumezungumzia awali kuhusu umri. Je, vipi? Kwa mfano, wewe mtazamaji unapotaka kumwamkua mzazi wako, japo ni wakati wowote sasa hizi, Shikamoo huwa wakati wote tu. Ukitaka kumwamkua baba yako au mama yako au nduguyo mkubwa au mtu yoyote mkubwa anayekuzidi umri, basi usimwambie sasa, usimwambie hujambo, usimwambie mambo, usimwambie vipi. Hapana. Wakati mwingine jenge heshima. Heshima kidogo, sio? Kwa sababu wanasema heshima inaweza ikakufikisha sehemu ambayo hata degree haiwezi kufikisha.
Ndio.
Kwa wakati mwingine heshima ni kitu kidogo tu, lakini kinaweza kukufikisha mbali.
Naam.
Mtu anayekuzidi umri unapomkuta popote pale, basi mwamkue shikamoo, mpe salamu za shikamoo. Alafu yeye kwa vyovyote vile atakavyokujibu tu, akujibu tu.
Naam. Naam.
Lakini kwa kuwa wewe unajua shikamoo ni salamu ambazo mtoto mdogo au mwamkua mtu anayemzidi umri, basi wewe mpe tu. Endapo labda amepitia pitia, alikuwa akipitia pitia sehemu akatazama dawati la lugha, tukisema mtu akikuamkua shikamoo naye akakujibu marahaba, basi sawa. Akikujibu vinginevyo basi pia ni sawa tu. Lakini yote ya yote, salamu ambazo unastahili kumwamkua mtu mzima basi ni shikamoo. Shikamoo mama, marahaba mwanangu, shikamoo nyanya, marahaba nani mjukuu wangu.
Marahaba. Naam. Naam.
Alafu vinginevyo hizi nyingine zikija sawa.
Kabisa. Na kile kitu ambacho pia mtazamaji anafaa kukifahamu tunapozungumzia mo, shika mo, tunazungumzia kushika miguu.
Miguu.
Kwa hivyo hamna vile mtu mkubwa utataraji kwamba amshikie mtoto mdogo miguu.
Akushiki miguu. Miguu.
Ni mtoto mdogo hamuheshimu mtu mkubwa, kisha mshikie nini? Miguu.
Miguu.
Nimekuheshimu, nimekushikia miguu. Kwa hivyo ni vyema uweze kufahamu namna salamu hizo zinavyopokelewa kwa wakati wowote ama kwa wakati ambao labda ni wakati wa asubuhi, mchana, na pia salamu za umri ujue zinafanyika namna gani. Kwa hivyo wakati wote, iwapo labda wewe ni mwanafunzi unapokutana na mwalimu pale darasani, hakikisha kwamba salamu za kwanza ni shikamoo mwalimu, nimekushikia miguu mwalimu, alafu mwalimu ajibu marahaba, yani mara nyingi, sivyo?
Marhaba mara nyingi bila shaka.
Itapendeza zaidi. Kaka Fred, naomba tuhitimishe na hiki kitengo cha salamu za wakati wowote.
Bila shaka kwa faida, kwa sababu tumeweka vitengo hivi kwa lengo la kumfaidisha mwanafunzi, kwa sababu wakati mwingine inakuwa vizuri ataulizwa ni wakati upi, je, ni wakati wa asubuhi, ni wakati wa jioni, ni wakati wa wote, kwa sababu kuna nyingine ni wakati wote tu. Kwa mfano mtu anapokuambia salamu alaikum, salamu alaikum, alaikum salam, wakati wote tu.
Naam.
Au labda mtu akwambie chei chei, chei chei, unamjibu vivyo hivyo, chei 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 chei, hivyo hivyo wakati wote, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe saa ngapi.
Naam. Aha. Naam.
Lakini wa saa 7 za usiku, saa 8 labda na yake bwana anayofanya.
Aha.
Habari, habari zako.
Naam.
Basi habari siku zote inategemea, habari zinaweza zikawa mbaya na nzuri, lakini kwa falsafa tu, kwa sababu kumbuka uzima basi ndio chochote, ndio muhimu kwa vyote vile.
Ndio. Naam.
Hata huenda una mengi, lakini mtu anapokuambia habari zako, mwambie bwana nzuri, nashukuru, ni mimi mzima. Japo kama sasa kuna mengineyo sasa, unaweza kumwambia bwana mimi mzima, habari zangu njema, kwa sababu napuma na kupumua, namshukuru alhamdulillah, lakini yote yote bwana, nina mengineyo yanayonikumba, ama a ba cha na kadhalika.
Naam.
Lakini kwa vyote vile mtu anapokuambia habari zako, basi mwambie nzuri au njema.
Naam.
Alafu au mtu anaweza kuambia bwana unasemaje? Bwana sina la kusema ama sina la kuamba.
La kuamba. Aha.
Unaambaje? Sina la kuamba au sina la kusema, kama ndo kusema sasa.
Sina la kuamba kabisa. Ndio.
Bila shaka. Vile vile kuna je la utu. Je la utu.
La utu. Aha.
Je la utu. Bwana mimi mzima kama unavyoniona, kwa hivyo sina la utu.
Naam.
Sina la utu. Mimi mzima tu unavyoniona. Aliyeaga basi ndiye mwenye utu labda. Alafu mwisho pale darasani walimu tumezoea sana hamjambo, hamjambo wanafunzi, alafu akajibu hatujambo mwalimu, shikamoo hao watoto hao.
Hatujambo mwalimu. Shikamoo.
Alafu mwalimu akawajibuje?
Haba.
Marhaba, mmeshindaje? Tumeshinda vyema.
Vema.
La utu? Sisi hatuna la utu mwalimu. Basi kwa kuwa nyinyi hamna la utu, na wakaribisheni kwenye. Alafu wengine kama ni wanafunzi watakukaribisha, mwalimu, sisi hatuna la utu, ila letu tu ni kukukaribisha kwenye somo letu la Kiswahili.
Naam. Naam. Kukaribisha kabisa.
Kiswahili kifanyije? Kiswahili kitukuzwe, Kisifukuzwe, kielekezwe, kisitelekezwe, kidumishwe, kisidunishwe.
Mhm. Naam. Naam.
Naam. Kwa hivyo ukifanya hivyo tayari mwanafunzi aliyekuwa akilala na kusinzia sinzia darasani, amini usiamini, yupo macho.
Kabisa.
Yupo macho kabisa bila shaka.
Naam. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji, naamini kwamba umefaidi kwa mengi ambayo tumeangazia asubuhi ya leo kwenye kipindi cha Dawati la Lugha, Salamu na Maamkizi. Naamini kwamba umefaidi pakubwa. Kufikia wakati huu, unajua ni wakati gani ambapo nafaa kutoa salamu za asubuhi, salamu za mchana, salamu za jioni na salamu za usiku, na zaidi ya yote salamu za umri. Wakati ambapo labda mimi nakutana na mwelekezi wetu hapa Papa Hiran, bwana, kwa sababu nikimtazama huenda ananishinda kiumri, labda kwa mwaka mmoja ama miaka miwili, lakini sasa itabidi mimi
Afadhali wewe mwaka mmoja, kwa sababu yupo naye anayeshindiwa kwa wiki moja hata siku, yule ni mkubwa wako.
Kabisa.
Wajua kuna pacha, kumbuka kuna pacha, si ndio? Lakini kati ya wale pacha kumbuka kuna mkubwa na mdogo.
Naam. Naam.
Aliyewahi kuona jua basi ndio mkubwa.
Kabisa.
Kiukweli tu.
Kabisa.
Kisha aliyefuata basi ni mdogo. Lakini kwa kuwa ni wakati na ni siku moja, basi ndio akaitwa pacha.
Mdogo. Naam. Pacha. Kwa hivyo sasa na unafaa kuhakikisha kwamba unamwamkua yule ambaye nimekuzidi umri shikamoo, itakuwa vizuri zaidi.
Bila shaka.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, naamini kwamba umefaidi kwa mengi zaidi, mwanafunzi wa shule ya msingi, mwanafunzi wa shule ya upili na yeyote yule ambaye yuko pale nyumbani ama mtaani katika shughuli za hapa na pale anatufuatilia ama anafuatilia kipindi hiki cha Dawati la Lugha, naamini kwamba amefaidi na kufahamu mawili matatu kutokana na salamu na maamkizi. Hivi ningependa sasa tusonge kwenye kitengo kinachofuata kwa takribani dakika 15 hivi, tufahamu mawili pale kwa yale ambayo yatakuwa yanasemwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba namfahamu mwanafunzi ambaye ni mtahiniwa wa darasa la 8 na vile vile kidato cha 4. Kwa hivyo kama una kalamu na karatasi, hakikisha kwamba unafuatilia, na kama kuna swali ambalo ungependa kuliangazia kutokana na yale ambayo tunadadavua wakati huu studioni, hakikisha kwamba unasema nasi kwenye nambari yetu ya simu iko pale 0705 780 844. Ukifanya hivyo ujumbe utatufikia kwa wakati na tutakuwa tunaangazia maswali hayo kwa wepesi. Sasa tuvuke hadi kwenye kitengo cha semi. Semi. Kaka Fred, tunapozungumzia semi tunazungumzia nini?